Kwa majina naitwa Muthama Musyoka Kieti, MCA Athi Ward. Kwa leo nimekutana na wakulima wa area hii ya Kisiio Athi Ward, na nimesema ya kwamba kile mpangilio nimeona imepangwa ni watu wa Makueni. Mimi sitaki kuona maneno kama hiyo. Kuna watu wa Makueni wamekuja kusumbua watu yangu area hii, wamesumbua Gen Z, wamesumbua wakulima wote na wamekuja kuwaitisha pesa. Sio hiyo pesa imeokotwa ipelekwe wapi? Kwa hivyo wakitaka pesa, kuokota pesa pande hii, wapitie pande ya wakuje Kitui County, waongee na CEO, waongee na Dr. Malombe, wawaeleze hiyo pesa wamesema wamechukua wapeleke kwa national government. Kwa hivyo tujue hiyo pesa imeenda wapi. Kwa hivyo kutokea leo mimi sitaki kuona mtu akitembelea Athi na kuokota pesa na kusumbulia watu yangu wale wamelima hapa, wakulima wale wamelima sehemu hii. Kwa sababu leo tumekataa, ama sio hivyo? Kwa hivyo tutaki mtu nimuone hapa, kwa sababu mimi ni MCA wa Athi, hata kwa pande ingine mimi ni chairman wa agriculture. Hata kwa mambo ya nini huko mimi ni mmoja katikati ya hiyo committee ya nini, member wa committee ya agriculture. Na kwa hivyo siyaona any kitu imeelezwa hivyo. Kwa hivyo ile mtu amesema amekuja kuokota pesa hapa, kwa leo asahau. Ama sio hivyo? Ile kitu ingine nimezungumza leo, kuna hii barabara ya kutoka Athi mpaka Kisiio, hii ya hapa chini. Kwa hivyo hiyo barabara ni mbaya, na nimeuliza Dr. Julius Malombe tusaidiane kwa ile budget nimetoa kwa mwaka hii, isaidie kutengeneza hiyo barabara. Kwa sababu hii barabara kuna budget ile nimetoa na nimeiweka budget, na kwa hivyo hiyo barabara iko na faida. Iko na faida nyingi sana kwa watu wa area hii, kwa sababu kuchukua mizigo ile mamboga, makabichi, kila kitu kwa hii nini, hii mto. Kuna vitu mingi hapo itaweza kusaidia sisi, kwa sababu naomba ile pesa nimeweka kwa hiyo budget isitumiwe kwa mpangilio ingine, iwekwe kwa barabara.